Raia mmoja wa Denmark amehukumiwa kifo nchini Nigeria baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mkewe na mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 3. Hukumu hiyo imetolewa baada ya mwendesha mashtaka kuwasilisha ushahidi wa kutosha katika mahakama ya mji wa Lagos, ambapo ushahidi huo umemtia hatiani raia huyo ambaye amehukumiwa kunyongwa. Taarifa zinaeleza kwamba mauaji hayo yalifanyika mnamo Aprili 5 mwaka 2018 katika nyumba ya wanandoa hao iliyopo katika kitongoji cha Banana Island kilichopo Lagos nchini Nigeria. Kesi hiyo iliibua hisia kwa wananchi, hususan katika makundi ya kutetea haki za wanawake, huku taarifa zikieleza kwamba hukumu hiyo ndiyo adhabu kubwa kwa kosa la mauaji nchini Nigeria. Kwa upande wa mshtakiwa, alipohojiwa kuhusu mashtaka hayo wakati kesi ikiendelea mahakamani, alikana madai hayo na kueleza kwamba hakuhusika na mauaji hayo. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.